Masuala ya biashara ambapo baadhi ya wafanyabiashara wa mboga, matunda, nafaka na samaki mjini Busia wamelalamikia kutengwa na serikali ya kaunti hiyo baada ya kuhamishwa kutoka eneo walilokuwa wakiuzia bidhaa zao na kunyimwa nafasi katika soko jipya la Posta.
Mamia ya wafanyabiashara hawa waliojawa na ghadhabu wameelezea kuhangaishwa mara kwa mara na kuhamishiwa maeneo tofauti, huku wakiathirika pakubwa kibiashara, mali yao ikiharibika.
Sasa tunaambiwa eti nyinyi hata after all mkienda kuuzia kwa choo haina shida. Sasa ndio tunauliza sisi kama watu wa mboga hatuna haki. Tumeuza miaka mingi kwa hiyo barabara, magari zinatukanyagia hapo kila wakati. Wamama kila juzi Monday huko gari kidogo igonge wamama wenye wanabebanga chilaro hiyo. Lakini tukiongea hawatusikii.
Tangu tuingie kwa hii soko, tuliingia kama tumefukuzwa kwa soko ya Sofia. Tukaambiwa tutaingia kwa hii soko. Tumeandikwa majina mwaka nenda mwaka rudi, zingine hata tumepigwa passport, tumetoa mapesa tukiahidiwa soko. Lakini imefika leo tunaambiwa wanagawa soko, wanatuambia hatuna nafasi. Sasa tunataka kujua soko, sisi watu wa mboga tunaenda kuuzia wapi?
Aidha, wamelalamikia hatua ya serikali ya kaunti hiyo kuwapa nafasi wafanyabiashara kutoka taifa jirani la Uganda, huku wao wakikosa nafasi licha yao kuchangia pakubwa katika utoaji wa ushuru.
Wakati ambao vilibomolewa, tukakuja soko Posta hapa tushikilie, tukajua haya majengo mapya yatasaidika. Tumeona watu wameshashika viwanda, na ukichunguza ndani wengi ni Waganda. Jambo la kutustua, wengi ni Waganda. Waganda ndio wafanyabiashara hapa soko Posta, ama sisi wote nafaa tufanyie pamoja, na kila mtu ana haki. Ukituma mtu aende afanyie kwa choo, una haki. We idara ya afya iko wapi? We si angalia jambo kama hili.
Watu ambao wamegawa hii soko hawajagawa usawa. Wamechukua watu wa Uganda wamewapea first priority. Watu wa Waru ambao wametoka kwa ile soko ya chini walisema hao wakuja wakaribishe wenyeji wageni hapa, lakini hawajapewa nafasi yoyote. Watu wa cabbage hatuna nafasi. Nimechukua loan, sina vile ndalipa kwa sababu hakuna mahali nauzia. Mimi kwa nyumba yangu, mimi ndio baba, mimi ndio mama, biashara hiyo ndio bwana. Mnipe mahali ambapo nauzia.
Hata hivyo, afisa mkuu katika idara ya biashara kaunti ya Busia Nelson Kwamini pamoja na mwenyekiti wa soko hilo walikanusha kutoa nafasi kwa wafanyabiashara raia wa Uganda, huku wakiwahakikishia kuwa tayari mradi wa ujenzi wa soko lingine jipya unatarajiwa kuanza.
Kama walinipea Waganda sidhani, kwa sababu hata kuna vitambulisho ambayo walikuwa wameattach, na ndio sababu tuko nao kama group. Tulitaka ikuwe very transparent, na hii soko tumekuwa tukifanya kwa sababu gavana wetu His Excellency Ojaamong na Trademark East Africa wanatujengea soko ingine kubwa zaidi hapa nyuma, wadi 35 million, milioni 35. So kwa sababu ya hiyo gavana alionelea si vizuri tuache watu wetu watembee kukosa mahali pa kukaa, na iposa akasema tuwatengeneze mahali mubadala kwa hii soko yetu.
Kuna watu tumewaingiza hapa already, walikuwa kwa ile system ya hiyo soko, wenye tumewaleta hapa temporary wasiwe kwa barabara sana. So tunahimiza hao wapate tu mahali kidogo ya kujikinga for those 6 months, alafu soko ikiisha wanaenda pale. Natumai wakati soko itaisha pale, nafasi itakuwa hapa kubwa, kwa sababu wale watakuwa wametoka hapa pia wengine watakuwa wameacha nafasi. So turidhike vile ilivyo.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.